Kwa mimi naambulia nini mama mwanangu? Eh? Mbona kunitia sala mimi jamani? Eh, Mungu we.
Mama niache, niache, sitaki, niache. Ah. Niacheni mwenyewe basi. Ah.
Mashavu, hebu twende tukaliongelee ili huko nje.
Hivi kwa nini muna?
Nini bwana, utamuumiza mtoto nini?
Yaani sasa kumuumiza huyu afe kabisa.
Pisha huko.
Nimfanyeje? Analeta dharau mimi huyo?
Ah, hebu pita.
Wewe Mashavu kuleta mimi dharau wewe mimi wewe? Wewe Mashavu kuleta mimi dharau wewe? Yaani kwa hoja gani unakuelema kwa nalilia nataka nione msafu? Kwa hoja gani unakuelema kwa nataka nione msafu wewe? Yaani mambo hayo toka lini? Eh? Sisi tuna udini gani humu ndani? Sasa hivi tunataka dini, si ndio? Tunaita unafiki sasa kwa Mungu.
Databu, mama yuko wapi?
Yaani sisi wenyewe tu humu ndani tutakujitwalisha, tunajiuliza kibla iko wapi?
Haujui.
Chumba kizima tujui kibla iko wapi. Wewe leo una udini gani utakuwa na msafu?
Dachiku, shikamoo.
Maraba, Tabu mama upo? Aya, ngoja nimalizane na huyu anaelia alafu tunakuja kuzungumza, sawa? Aya mama.
Mashavu usinichanganye, umesikia wewe? Usifanye mizio atafikia mtungi wa gesi. Wewe umefadhilika sasa kupata mume. Kwa hiyo kujipeleka peleka, si ndio eh? Yeye unabeba kama mzigo wewe, unajirahisisha. Sasa umndani harusi ufanye. Nyumba ya baba yangu mimi haifanywi harusi ya msaafu. Sitaki mambo ya shobo mdundo mimi wewe. Unataka kunizalilisha mimi wewe? Kwa kipi sasa? Yaani unaonekana kama una shida sana. Hiyo ndio unaitaka sana.
Jamani, mmenibakizia?
Nimetoka kuulizia sasa hivi hapa kwa Tabu.
Ehe, kakujibu nini?
Kasema juu ulipoenda.
Mtoto mbea huyu. Si nimekuwaga mimi kama naenda chooni.
Mama, sasa kulikuwa kuna haja gani ya kumpigia simu?
Huo gombanishi mwamini.
Kagombanisha nini hapa?
Na wewe kama umeshiba nao uondoke bwana we. Mtoto mbaya sana huyu. Laiti kama angekuwa anaongea, angetugombanisha nyumba nzima hapa ndani, lakini haongei tu.
Tangu lini humu ndani watu wakapatana? Tangu lini?
Mnakula ubwabwa.
Choyo hilo makubwa. Uweda mwadawa, mwambie huyo sio anayelia kwa ajili ya matatizo ya mwanaye. Hakuna msosi huko.
Thubutu. Hey. Natia nyumba moto hiyo. Yaani watu tuwafuge alafu tusile hiyo vipi? Shenzi.
Roho mbaya tu, mbona mnenepi toka mmeanza kula? Mna kazi ya kula tu ya kula, miili bado imebaki hivyo hivyo nge. Kama mnakunywa sumu.
Mashavu mwanangu, mimi najua kabisa mimi na wewe hatupatani kwa mambo mengi tu, lakini kwa kuwa hili ni jambo la heri, basi Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Nisamee mama mkubwa. Nisamee
Sijakwambia hili ili ninunue uaminifu wako kwangu, lakini kama unaona nastahili, basi ipo siku utakuja kuniambia bila mimi kutumia nguvu.
mama mkubwa.
Mwanangu, sio Kikala ni mama yako mzazi na unahitaji radhi zake kwa hili jambo. Hujajikuza mwenyewe Mashavu.
Lakini yeye ndo mtu ambaye hataki hili jambo litimie mama. Hataki.
Kwa idhini ya Allah, Mwenyezi Mungu atalifanikisha hili, na wewe ukaanzishe mji wako, upumzike na lile tusi ambalo kila mtu yani kama vile ndo fimbo ya kutupigia kwenye familia yetu. Watoto wa Mzikikala hawaolewi, watoto wa Mzikikala hawaolewi. Unafikiri ni sifa nzuri eh? Umenielewa?
Sawa mama.
Msikilize vizuri Na muelewane. Kwa idhini ya Allah ili atalifanikisha. Na mimi niko hapa kulisimamia hili mpaka lifanikiwe. Sawa? Hebu acha kulia. We Mashavu, acha kulia. Hebu acha kulia mwanangu. Nyamaza mtoto wangu. Sikia nikwambie. Ngoja niongee na Tabu hapo. Nikitoka hapo nimkimbilie mdogo wako Akida, nimemwacha kwa majirani tu. Umesikia?